Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa ameposti video ambayo inasikika anazungumza kwamba wasanii wa Tanzania jaribuni na nyie mtoe nyimbo kali ili mkija huku mjaze.
Yep. Sawa sawa. Kwa hiyo jitahidini sana na wanaotengenezea mazingira huko Marekani wanawatengenezea majina pia kwamba hata siku moja na nyinyi mkija kutoa ngoma, mkitoa ngoma kali ili mkija kufanya show huko Marekani mjaze. Kwa wenyewe wanawatengenezea mazingira kina Mondi, kina Simba.
Wenyewe wanatengeneza mazingira kwamba wenyewe wanajaza kila siku, kwa wanatoa ushauri kwa wadogo zake.
Wanatengeneza mazingira kuweka mambo sawa. Kwa hiyo wenyewe huko wanatafuta, wanatengeneza njia ambazo ili wanaofuatia basi njia inakuwa nyepesi. Kwa hiyo mkija ila mtoe ngoma kali sasa ili mnapokuja kupiga show huko Marekani mjaze. Sio tunatoa ngoma ili mradi tu na mimi nimetoa ngoma, jitahidi utoe ngoma ambayo kidogo inakuwa na inaamsha amsha.
Huyu sasa baada ya Diamond kuwa amesema hivyo,
Hiyo miaka 50 nimepambana kwa pambana wa Tanzania pia, mkija huku mfanye mambo ya maana. Sasa toeni nyimbo mkija mjaze.
Juma Lokole akaja akasema asante studio, asante studio. Huyu hapa akaja akasema kwamba huwezi kumsikia Wizkid anaongea rojorojo, anasema kazi zake zinajieleza. Sasa huyu baba Isa wa Zanzibar akijaza tu ukumbi wa birthday party anajigamba kweli kweli nchi nzima.
Lakini wanasema anamfuatilia Wizkid. Unakuta wanasema unajua sisi watu watolee mifano. Kwa mfano mimi katoa mfano, wakina Davido wako hivyo. Kumbe unakuta kina Davido pia na wenyewe wanarushiana vijembe kule, sema tuwafuatiliki hivyo.
Huyu sasa kwamba hata mashabiki wa Nigeria hawapo kama huku Tanzania, kwamba hawako kama huku Tanzania. Kwa hiyo jasiri aachi asili
Kwa hiyo Watanzania tuko vile vile.
ya, kwamba yani si tu msanii bali hata mashabiki wa Nigeria hawako kama mashabiki wa Tanzania.
Hawako kama huko.
Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania tunataka vijembe vijembe kama hivyo ndio tunashabikia mziki, lakini kule hawataki hivyo vijembe.
Sawa sawa. Maisha mengine kabisa ni tofauti na sisi. Sisi tunapenda kidogo tu na kila kitu lazima tukiongelee. Kila kitu unajifanya mjuaji unakiongelea. Kitu ambayo inaboa, inakera. Sio nzuri.
Umegasa kwamba hakuna msanii ambaye yuko Marekani afanye show asipoposti wote wanaposti na tunaona ujazo na unajua ni kwa nini sasa, ni kwa nini kwamba na tunaona ujazo, unajua kwa nini, kwa nini sana posti, kwa nini sana posti, maanake nini? Anasema na kujibu hiyo, anasema kwamba nakujibu hiyo kwa kuonesha wapinzani kwamba nakujibu hiyo kwa kuonesha wapinzani wake uhatari wake stejini.
Unajua kwa nini anapost?
Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema wacha mdomo. Anasema kwamba huyu anasema kwamba tulikuwepo kwenye show yako ilikuwa ni ya kawaida sana.
Usituvimbie kwamba ukaona wenzako hawajui kazi wakati watu walikuwepo. Wanasema tulikuwepo kwenye show yako.
Huyu anasema kwamba sijasikia Harmonize amesema upumbavu kama huu.
Alikuwepo.
Haya, Watanzania yenyewe ndo wa kuangalia nani msanii anayehitajika kupewa uking wa Tanzania wa muziki na kupewa sapoti, lakini sio huyu mnaosema anabeba bendera Tanzania. Huyu jamani maskini, afu ni mtu ambaye ana majigambo sana, akipata kitu kidogo tu.
Anavimba. Anakuja juu, anavimbia wana. Wakati wana ndo wamekuleta mjini. Lakini ni sehemu tu ya maisha ya usanii. Unajua kuna watu wa hivyo, kuna tunaonaga wakina Tekashi Marekani wanavimba, wanajidai, wanajimwambafai. Kwa hiyo ni style tu ya maisha. Kwa hiyo yeye anafanya hivyo, sema kwa sababu sisi hatujazoea mambo ya hivyo, mtu akijimwambafai anajidai. Lakini Marekani kuna mtu anatukana, anaonyesha hela, ana pesa, kuna mtu kama mimi. 69 ndo zake hizo kujimwambafai, ana nini, ana pesa. Kwa hiyo Diamond kwa sababu yeye anataka kuishi maisha ya hivyo, ya sifa za hivyo, masifa sifa, watu wanahisi kama vile yani mwamba analinga, anajidai, lakini ni style fulani tu ya maisha. Yeye ndo huenda ndo kwa sababu bila hivyo huenda tusingemuongelea sasa hivi bila kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hizo ndo tekniki zake za watu waweze kumuongelea kila siku.
Huyu hapa sasa kwamba mtu anaimba nataka ni to to to, alafu nategemea atajaza.
Nataka kutoa mahali nije kwenu. Haya bana.
Huyu sasa kwamba kwanza huyu ni kitu gani? Sijui kwamba kwanza huyu ni kitu gani? Anasema sijui mnamuitaje, binafsi simjui. Kwa sababu kwamba wakiambiwa ukweli wananuna.
Kwamba Hawajui kuimba. Na wanani wakina Mondi au watu wengine
Wakina Harmonize sijui wakina Mondi hata sielewi, lakini anasema wakiambiwa ukweli wakina Harmonize na wakina Harmonize nadhani.
wananuna. Itakuwa hivyo kwamba umeshaambiwa kwamba mjui kuimba, mtoe nyimbo nzuri na uweze kuzipokea huko mbele mambele huko zisikike, lakini mtu anakuja anaona kama vile huyu jamaa anajidai sana.
Kwa zile nyimbo zote ambazo zinatokaga pale Wasafi, Diamond aga anapitisha anasema hii itatoboa mbele hii.
Ya, kuna magoma ambayo unaona akimwonyesha kwamba hii ngoma hii iko vizuri, itafika mbali, hii itakaa hivi, hii itakaa hivi. Lakini sikia mtu anaandika nyimbo zake. Zamani kwa nasikia si Diamond, si kwa ni Harmonize, sema kwamba hivi Wasafi ngoma ukishatoa unataka kutoa ngoma, labda ambao naikubali, unaipitisha kwenye jopo, wanaanza kusikiliza kina Rich Mavoko kipindi hicho, anasema ah, ngoma kali sana mwanangu. Rayvanny mwanangu msikilize. Ah, mwanangu chuma hiki mwanangu. Nusu weke mwanangu mimi hapo katikati. Ah, mwanangu Mondi vipi hapo? Ah, ngoma kali. Kwa wanasikiza wote, afu wakishaikubali, kama kuna mawazo kwamba kwani hapo singeweka hivi, wanakubadilisha kidogo nini, ngoma inakuja inaingia mjini, chombo cha moto. Lakini sasa hivi sijui sasa kama bado wanafanya hiyo process.
Kwa hiyo mwingine kwamba niko Marekani na huwa naenda kwenye show na sioni akijaza, aache kujimwamba fai. Ndio maana alishindwa kupata tuzo, ni kwa hizo dharau.
Kujimba. Lakini tuzo ilikuwa wapigi raia jamani, walikuwa wanapiga wahusika wenyewe, ile kamiti ya watu kadhaa na watu kama 500 hivi naambiwa walikuwa ndio wanahusika kwenye kupiga kura za tuzo ya BET.
Huyo amesema kwamba nakumbuka mwaka 2000 watu wengi walikuwa wakienda nje. Kwamba alikuwa bado hajui kama mtu unamtaji kuanzia 500,000. Jamaa matangazo.
Okay.
Kwa sababu kwamba analitawachoma kama pasi, anasema Juma walete studio.
Wanyoshe.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa kujaza klabu tu majungu siku, kwamba siku ukijaza arena itakuwaje? Na wasanii wa Tanzania wana shida mno.
Kwamba je, ndio ile ya kina Ustazi Juma akasema kwamba unapiga show mle mle kwenye klabu zile zile, je, siku moja ukipiga kwenye arena ukajaza wazungu itakuwaje? Huna issue yoyote. Kubali. Yeye anajikubali hicho hicho kwa sababu anaona faida ya promote imerudi, yeye mwenyewe kapata pesa yake, ndio maana anaamua kufikia, anafikia point kurusha vijembe kwa raia. Mkiwa kutulia.
Sasa kwamba watoe nyimbo nzuri. Anasema watoe nyimbo nzuri ili waache kuposti show za kina Wizkid, Burna Boy na Davido.
Unachukua show za watu na post nasema ni ya kwangu. Usiku wa jana ulivyokuwa. Harmonize lakini kajaza. Unajua kuna video siku ka post hivi inaonekana kuna watu wengi sana. Sema tu si hichi kijembe Diamond alikuwa anatafuta namna kukiweka, sio mbona sio kwa Konde Boy. Kama anamrusha kijembe kijana wake.
Sasa kwamba ukweli tu useme Harmonize anaimba na ni mtunzi mzuri sana nyimbo. Pengine mseme kuna type za nyimbo wanapenda huko tutaelewa.
Okay.
Lakini kwenye kuimba Harmonize
Yuko vizuri sana.